السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la taqwa Allah azza wa jalla. Kwa hakika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndo wasia wa Allah jalla wa ala fi kitabi lilawwalin wal akhirin. Yaqulu Allah jalla wa ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, nao ni Mayahudi na Manasara, na nyinyi pia tumekuhusieni ya kwamba muogopeni Allah jalla wa ala. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ikiwa mtakufuru mkakengeuka, basi mfahamu kwamba ni vyake yeye Allah vya mbinguni na ardhini, kwa maana hamtompunguzia chochote katika ufalme wake, wala hamtomdhuru Allah chochote, bali mtazidhuru nafsi zenu. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wenzangu, tumekusanyika katika mji huu kwa jambo kubwa kabisa, nalo ni jambo la kutafuta ilmu ya kisheria, ya kukijua kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hili ni jambo kubwa sana, bali jambo hili la kitabu na sunna ndo sababu ya Allah Jalla wa Ala kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaisifia kwamba hiyo ni neema ya kuja mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutufundisha sisi kitabu na sunna. Ukisoma aya katika suratu Al-Imran, kadhalika aya ya pili katika suratu Al-Jum'a, Allah anaelezea sababu ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anaelezea neema aliyowaneemesha nayo Waislamu waumini kwa sababu ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah ta'ala: laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Allah tabarak wa ta'ala katika aya hii katika suratu Al-Imran anasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, kwa hakika ameneemesha Allah juu ya waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipopeleka mtume atokanaye na wao wenyewe. Kazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatlu alaihim ayati, anasoma juu yao aya zake Allah, wayuzakihim, Na anawatakasa wao, kuwatakasa kutoka katika shirki kuwapeleka katika tauhid, kutoka katika masawi al-akhlaq kuwapeleka katika makarimul akhlaq, kuwatoa katika muharramat kuwapeleka katika kuishughulisha na halali na mengineyo. Allah subhanahu wa ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kazi hiyo. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafundishe wao Qur'ani na Sunna. Wa in kanu min qabl, na kwa hakika walikuwa kabla ya hapo, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha kitabu na sunna, la fi dhalalin mubin, wako katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo watu kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu na sunna walikuwa katika upotevu. Bila shaka ukijiona wewe Muislamu uko katika njia hii ya kutaka kujifunza kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkakusanyika watu kwa ajili ya jambo hilo, ni neema kubwa mno. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisifia hilo jambo la kutafuta ilmu kwamba ni miongoni mwa njia nyepesi za kumpeleka mtu katika janna. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman salaka tariqan, na yeyote atakayefuata njia, yaltamisu fihi ilma, ikawa katika njia hiyo anatafuta ilmu ya kumjua Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujua Uislamu kwa ujumla, Mtume alayhi salatu wassalam anasema sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamsahilishia njia ya kuingia katika pepo kwa sababu ya hii njia aliyoichagua ya kutafuta ilmu. Kwa njia hii ni njia ya haki na ni njia ambayo inatakiwa tuiandame muda wa kuwa tuko hai, tusiache njia hii. Lakini ayuha nasu ibadallah, njia hii ina mipaka yake na kadhalika ina masharti yake, na hii ndio mada ambayo nimekusudia kuizungumzia, nalo ni jambo la kutakasa nia katika jambo hili tulilokuwa nalo, pamoja na ukubwa wake na ajiri inayopatikana ambayo haikurubii kupatikana ajiri hii katika amali nyingine isipokuwa katika jambo la kutafuta ilmu, kwa sababu wewe unajipamba na vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ujipambe ufanye ibada kisawasawa, ni lazima uwe na ilmu ya ibada unayoifanya. Kwa hali hiyo sasa, Allah subhanahu wa ta'ala ametaka ibada zote ziwe ni kwa ajili yake, na hasa ibada hii ya kutafuta ilmu. Bali kuna dhambi kubwa katika jambo la kuachana na jambo la kutakasa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kutafuta ilmu. Ayuha nasu ibadallah, jambo la ikhlas katika ilmu ni jambo kubwa. Ukatakasa nia kwamba unasoma hii ilmu unayosoma ni kwa ajili ya nani na ni kwa ajili ya nini, ni yapi malengo yako wewe utakaposoma baada ya kusoma kwako au katika kusoma kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari kubwa kwa mtu ambaye anaitafuta ilmu si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu inda Muslim, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala an-nas yuqda yawm al-qiyamati alayhi, hakika watu wa kwanza kabisa watakaohukumiwa siku ya kiyama juu yao, mtu wa kwanza atakayehukumiwa siku ya kiyama juu yake kuingia katika nar, wal billah, rajulun istushhid, ni mtu aliyekufa katika jihadi fi sabilillah, akauawa. Kwa dhahiri alikuwa akitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa utiya bihi, mtu huyo ataletwa siku ya kiyama. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah atamuelezea neema zake alizomneemesha nazo. Atamtajia nilikuneemesha kwa hili na hili, atamtajia neema mbalimbali na yeye atazitambua neema hizo. Allah atamuuliza fama amilta fiha, ni kitu gani ulichofanyia kazi neema hizo nikuneemesha nazo? Qal, mtu huyu atasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qataltu fik hatta istushhidtu, nilipigana katika njia yako mpaka nikafa hali yako ni shahidi, nimeuawa katika kuitetea njia yako Allah jalla wa ala. Qala kadhabta, Allah atamwambia wewe ni mrongo, lakini wewe ulipigana liyuqala jari, ili kusema kwamba fulani ni jasiri, fulani ni shujaa. Faqad qil, Hayo yashasemwa, wewe usilifanya kwa ajili ya sifa za watu wakusifie, hali ya kuwa amali hii ilikuwa inatakiwa uifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la jihadi ni jambo kubwa, bali na ujira mkubwa ndani yake, na tufahamu sisi manaqib za watu wa jihadi fi sabilillah, twazifahamu sisi ayati ziko wazi za kuelezea ujira unaopatikana kwa mujahiduna fi sabilillah alladhina qutilu fi sabilillah. Lakini mtu huyu ataambiwa umesema uongo, wewe ulipigana ili kusema kwamba fulani ni shujaa, kwa sababu ulitaka sifa za watu duniani, ushazipata, watu washasema. Leo katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ilikuwa inatakiwa uliegemeze jambo kwake, ukaliegemeza katika mikono ya watu. Sasa yashasemwa. Thumma umira bihi, kisha kutaamrishwa kwa ajili ya mtu huyo, fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi an-nar, ataburuza juu ya uso wake mpaka tupo katika moto, wal iyadh billah. Mahallu shahid ni mtu wa pili. Mtu wa pili atakayehukumiwa siku ya kiyama kuingia katika nar, katika watu wa mwanzo kabisa, ni mtu ambaye rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, ni mtu aliyejifunza ilmu na akaifundisha, wa qaraa al-Qur'an, na akaisoma Qur'an. Mtu huyo ataletwa, Allah subhanahu wa ta'ala atamuelezea neema alizomneemesha nazo, kisha atazkiri neema hizo na kuzitambua. Allah atamuuliza, fama amilta fiha, ni kitu gani ulichofanyia kazi hiyo ilmu niliyokupa wewe? Mtu huyo atamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, atamwambia ta'allamtu al-ilma wa 'allamtu, mimi nilijifunza ilmu na nikaifundisha. Wa qara'tu fika al-Qur'an, na nilisoma kwa ajili yako hiyo Qur'an. Allah atamjibu kama yule mtu wa mwanzo, qala kadhabta, atamwambia wewe ni mrongo, hukufanya hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'allamta al-ilma liyuqala huwa alim, ulijifunza ilmu ili kusema kwamba fulani ni mjuzi. Wa qara'ta al-Qur'an liyuqala huwa qari, na ulisoma Qur'an ili kusema kwamba wewe ni msomaji wa Qur'an. Faqad qil, haya yashasemwa, ule ujira ulioutaka hapo duniani ushasemwa. Ulitaka kuwaonesha watu kwamba wewe ni msomaji wa Qur'an mzuri, ulitaka kuwaonesha watu kwamba wewe ni alimu mzuri. Sasa yashasemwa hayo, ulikuwa uyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuamrisha hayo, kwa sababu hiyo ni ibada inataka ikhlas, utakase nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha itaamrishwa kwa mtu huyo, ataburutwa mpaka kupelekwa katika nar. Wa na'udhu billahi minan nar. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika hili jambo lilotukusanya katika mji huu ni jambo kubwa, ni jambo la ibada ambayo haifikiwi na ibada yoyote katika ukubwa wake, lakini kwa sharti nia ziwe sahihi. Ikiwa hatutakasa nia zetu, hata kama tutapata ilmu kiasi gani, muda wa kuwa hatukusudii wajhi wa Allah na radhi zake, basi sisi amali zetu ni habaan manthura, hazitokuwa na lolote mbele za Allah jalla wa ala, bali ni wabal kwetu sisi, ni jambo la kutuangamiza. Kwa hiyo inatakiwa kila mara mtu akaye ajikague, kwa nini mimi niko hapa na kwa nini ninajifunza hii ilmu? Ni swali la kujiuliza mara kwa mara, kwa sababu hizi nia zinabadilika mara kwa mara, mpaka wamefikia kusema baadhi ya salaf, Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, katika maneno aliyosema asema, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kuminyana na kitu chochote ambacho kimekuwa ni kigumu kwangu mimi na ni kizito katika mapambano yake kuliko nia yangu. Liannaha tataqallabu alayya, kwa sababu mimi inanibadilikia kila nikiweka hivi ikhlasi inaondoka, inakuja riya. Lakini wewe inatakiwa upambane na nafsi yako, mlaani shetani, umfukuze shetani asichezee nia yako ya kuja hapa kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kusudia wajhi wa Allah, Inatakiwa ukusudie kwamba mimi naondosha ujinga katika nafsi yangu na kadhalika nakusudia kuwaondoshea ujinga wenzangu. Yawe ndiyo malengo yako. Ama ikiwa ni malengo ya kidunia, unasoma ili uipate dunia kwa sababu umeahidiwa nyumbani kwamba ukishasoma wewe kuna mshahara hapa, ikawa nia yako ya kutoka nyumbani kuja hapa ni nia hiyo, au kwa sababu ya kubishana na watu ukaona hawa watu wanachezea bana, ngoja nikasome nyenye niwakomeshe, wanaletea upumbavu hapa, ikawa nia yako ni hiyo. Au ili watu wakugeukie wakutazame ukizungumza vile unavyoeleweka, iwe ni nia hiyo, basi ufahamu kwamba khasirta dunya wal akhirah wadhālika huwa al-khusranul mubin. Inatakiwa nia yako iwe ni lillahi rabbil alamin. Pamoja na kwamba haya yote yanayotajwa yatakuja muda wa kuwa ni mukhlis, umefanya lillahi rabbil alamin, lakini si nia yako. Na ikiwa uko hivyo, inatakiwa ubadilike na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyakemea na akaahidi moto juu yake kwamba mtu wa sampuli hiyo ataingia motoni. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man talaba al-ilma, yeyote atakayetafuta ilmu, liyumari bihi sufaha, kwa ajili ya kubishana na wapumbavu, ikawa ameona watu wa mji wake hawa ni wapumbavu, ngoja nikawakomeshe, acha nikasome mimi niwakomeshe watu hawa, kwa malengo hayo ndio nia yako. Au liyubahi bihi ulama, au ajifakharishe kwa ilmu hiyo na wanawachuoni, wakisema wanachuoni na yeye yumo, lengo ni hilo na si lillahi rabbil alamin. Au liyasrifa wujuha nnasi ilayhi, au ili azigeuze nyuso za watu kwake, akizungumza watu wamsikilize, anawakusanya watu, ndio lengo lake hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa fi nar, mtu huyo ni motoni atakayefanya hivyo, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma ilmu kwa ajili ya hayo, mtu huyo ni motoni. Kwa hiyo nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hili jambo tulilokuwa nalo ni jambo zito, lakini jambo linalotakiwa mualajatu nafs, kuitibu nafsi na kumenyana nayo na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Ikague nafsi yako kila mara. Je, wewe unasoma lillahi rabbil alamin, umekusudia wajhi wa Allah na radhi zake, au kuna mengine uliyokusudia katika mambo ya kidunia, au umekusudia ili uwe shekhe katika mji wako watu wakutambue kwamba wewe ni hivyo, au umekusudia nini? Lakini ukiyafanya hayo lillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala akusanyia wewe dunia na akhira. Wa nas'alu Allah al-ikhlasa fi a'malina, nas'alu Allah al-ikhlasa fi talab al-ilm, wa na'udhu billahi min ar-riya. Kwa ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wenzangu, jambo hili nitakiwa tuliangalie sana, jambo la nia zetu. Ni kwa nini tuko hapa? Kwa nini tunatafuta ilmu? Ukilijua hilo, malengo yako utayafikia biidhnillah subhanahu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا.